Hii ndiyo hali ya sasa katika eneo hili la Somanga-Mtama ambalo limekuwa na changamoto za hapa na pale kila mvua zinaponyesha. Sasa mkakati wa serikali ni huu hapa wa ujenzi wa daraja la kisasa ambalo litaweza kukabiliana na changamoto zote za mafuriko na mvua katika eneo hili. Hii inawezekana. Tumeshuhudia madaraja makubwa ambayo nayo yalitengenezwa na kuondosha kabisa changamoto zilizokuwepo hasa kipindi cha mafuriko.